Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Serikali ambayo tuko nayo mamlakani, serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto, they are good in diverting the Kenyan minds. Ukiweza kuangalia kama sasa hivi kuna hii sakata ambayo inaendelea upande wa Mukuru kwa Njenga, Nairobi, mahala ambapo miili zaidi ya 20 imeweza kupatikana. But serikali inajaribu kila iwezalo ili kuweza kudivert akili ya Wakenya kutoka pale. Mbona nazungumza hivyo wapenzi watazamaji? Maelfu ya Wakenya hii leo siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 7 wameweza kukuja pamoja na kuikataa ripoti ambayo imeweza kuachiliwa na tume ya uchunguzi ya DCI kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji ya ile miili ya Wakenya ambayo imekuwa ikipatikana upande wa Mukuru kwa Njenga, Kware, Embakasi South, Nairobi ameweza kunaswa na maafisa wa polisi.
We have this morning arrested the prime suspect, already identified to you guys by the Acting Inspector General, known as Collins Jumaisi Khalusha, 33 years old. The suspect was arrested at Soweto in Kayole sub-county this morning at around 3 a.m. in a joint operation by the DCI and the National Police Service officers. He was arrested outside a club where he had gone to watch the Europe 2024 football finals. His pursuit and subsequent arrest followed a very thorough forensic analysis of a mobile phone that belonged to one of the victims, namely Josephine Mulongo Owino, where some mobile money transactions were conducted on the very, very day Josephine went missing.
Swali ambalo nauliza, wamefanya DNA sangapi wakagundua kwamba huyu ndiye aliweza kuwaua na kuweza kuwatupa wapendwa zetu upande wa Nairobi, Mukuru kwa Njenga? Of course, yaweza ikawa kwamba serikali inasema ukweli ama uongo, lakini according to Bwana Amin ambaye ni mkuu wa DCI, anaeleza kwamba Bwana Collins Khalisia aliweza kunaswa na maafisa wa polisi, huyu ambaye unaona hiyo picha hapo, kwa sababu hii ni picha ambayo inazidi kusambazwa na DCI. Kwa hivyo nami nimeweza kuona nikuelezee, nikuwekee uweze kuniambia, je, huyo mtu anaonekana kama ni muuaji? Kulingana na DCI wanasema eti kwamba Bwana Collins Khalisia aliweza kunaswa usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu hii leo tarehe 15 mwezi wa Julai mwaka 2024, kipindi ambapo alikuwa ameelekea kutizama mechi ya Euros finali kati ya Spain na England. Bwana Amin anasema kwamba baada ya kuweza kumnasa huyu mshukiwa mwenye anaitwa Collins Khalisia, wakaweza kumfinyafinya kidogo, akawapeleka moja kwa moja mpaka penye anaishi upande wa Kware Mukuru kwa Njenga, mita 100 kuelekea mahala ambapo ile miili ya Wakenya ilikuwa imerushwa. Na kipindi ambapo waliweza kufika nyumbani kwake Bwana Collins Khalisia, kulingana na Bwana Amin DCI, I'm just reporting what DCI said, wanasema eti kwamba waliweza kupata SIM card 24 za Airtel, 24 SIM cards za Airtel, waliweza kupata simu 10 za smartphone, waliweza kupata laptop moja, wakaweza kupata 2 flash drives pamoja na 1 machete na vifaa vingine ambavyo siwezi nikavitamka hapa kwa sababu viko na heshima.
Hizo vitu unajua ukivitamka akina mama zetu, akina baba zetu wanatuangalia hapa, itakuwa nimeweza kukosa heshima. Kulingana na Bwana Amin, anaeleza eti kwamba tena walipoweza kumfikisha nyumbani kwake, baada ya kuweza kupata hizo vitu nyumbani kwake, tena wakamfinya kidogo, wakamchapa kidogo, akawaeleza kwamba mpaka sasa hivi ameweza kuwaua watu 42. Unanielewa? Mpaka sasa hivi wanasema eti kwamba ameweza kuwaua watu 42. Huku akiwa anawaambia kwamba mtu wa hivi karibuni, the latest person whom he killed, ni tarehe 11 mwezi wa Julai mwaka 2024. Alafu akawaeleza kwamba the first victim mwenye aliweza kuua ni aliyekuwa mke wake mwaka 2022. So kulingana na DCI wanatueleza kwamba huyu bwana Collins Khalisia eti amekuwa akitekeleza hilo zoezi la kuwaua na kuangamiza Wakenya kutoka mwaka 2022 mpaka sasa hivi. So kama amekuwa akiwaua Wakenya kuanzia 2022 na sasa hivi ni 2024, serikali imekuwa ikifanya nini? Hawa maafisa wa polisi wa upande wa Kware Police Station walikuwa wapi kipindi ambapo maybe huyu Collins anawaua watu then anasafirisha miili yao kutoka nyumbani kwake mpaka upande wa Kware, kulingana na jinsi ambavyo serikali imeweza kusema? For me, I'm not subscribing to this. I'm not subscribing to these lies. Let me tell you the truth. I'm not subscribing. This must be, or this might be, a well-planned, scripted video to divert Kenyan minds. Ukiweza kuangalia sasa hivi as we speak, ladies and gentlemen, tuliweza kuambiwa hawa ambao waliweza kuwa miili yao ambayo iliweza kupatikana upande wa Kware, Mukuru kwa Njenga, Nairobi, wako na umri kati ya miaka 18 mpaka 30, kumaanisha wengi wao ni vijana wa Gen Z. Unanielewa? Na huyu kulingana na serikali DCI wanatueleza kwamba latest killings ambayo Collins Khalisia aliweza kufanya ni Julai tarehe 11, na miili mingine iliweza kupatikana ikiwa fresh. Hapo ndipo serikali imeweza kufika. So ladies and gentlemen, unaona hapa? So unaona hiyo picha ya Collins? Ukiangalia hizo ni comments zote, hizo ni comments zote za Wakenya. Na 90% of Kenyans are saying that this is a planned, scripted video to divert Kenyan minds. Number one, wanauliza DCI ilijuaje ni bwana Collins Khalisia ambaye amekuwa akiwaua hawa? Wamefanya uchunguzi saa ngapi? Wamefanya DNA saa ngapi? Wakagundua kwamba huyu ndiye Collins Khalisia ambaye amekuwa akiwaua hawa? Because as we speak, 90% of Kenyans wanasema hivi, hichi kitu kiliweza kufanyika kipindi hichi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Tukiweza kuangalia upande wa Githurai, kuna sakata moja kubwa ambayo iliweza kufanyika huko, watu wakaweza kuuawa na miili yao haijulikani mahala ambapo ilipo. Alafu wameweza kujuaje ni huyu, na walijuaje alikuwa anaenda kuwatch mpira? Mambo mengine tunafaa kujiuliza. Nikikusomea comments mbili tatu, Damaris akaweza kusema kwamba huyu wametoa Kamiti wakuje watufunge macho. Unasikia? Ameweza kumtoa Kamiti aweze kubeba lawama za wale ambao waliweza kufanya haya maafa. Mwingine Kiblangat Sanga akasema kwamba wow, the fastest investigation ever in the world. Hata mimi nimeweza kushangaa. Miili imekuwa ikisombwa kuelekea City Mortuary. Postmortem imeweza kufanywa lini? Hatujaweza kuona Johanneston, anaitwa Johanson Oduri hajaweza kuelekea pale mpasuaji mkuu wa serikali aweze kufanya DNA. Waliweza kufanya DNA saa ngapi wakagundua kwamba huyu ndiye alikuwa mshukiwa mkuu?
Aya. Aha. Mwingine akasema kwamba unajua anacheka nini? Hii serikali ni maajabu. Hii serikali inatubeba ufala sana. This government thinks we are fools, right? That conversion was too fast. Unasikia? Hired suspect, we are past this fooling. You think Kenyans aren't aware of this game? Kenyans are becoming more wiser today than yesterday. Unasikia? Seems he was supporting England. What a bad luck. Unasikia venye ehe. We are not boarding for any investigative agency that is usually too slow. This is too convenient cooked story. Nasikia jinsi ambavyo Wakenya wanasema there must be something fishy behind these killings. Government have hired this guy to calm down the situation in the country. More than 40 bodies. How can that happen? Do we have intelligence in Kenya? Dumped bodies near police station. One person can't do such extrajudicial killings. Unasikia? Serikali inatuambia kwamba ameweza kuwaua watu 42. How comes mtu anaweza akawaua watu alafu asafirishe miili yao airushe kando na kituo cha maafisa wa polisi? Ladies and gentlemen, hata wewe unakubali hichi? Kulingana na mimi, serikali imeweza kujaribu kutuliza hasira za Wakenya kuelekea kwa maandamano ya siku ya Jumanne kesho tarehe 16 Julai. Wakenya wamepanga kufanya maandamano Jumanne ili kudemand justice, na serikali imeweza kuamua kuleta huyu aweze kubeba lawama za wale ambao waliweza kuwaangamiza hawa, ndiposa hasira za Wakenya ziweze kutulia. Let me tell you, Kenyans are not fools and Kenyans are not boarding this stupidity. Ladies and gentlemen, let me just ask you, are you trusting and believing what DCI and the Ruto's regime have said? Unakubaliana na kile ambacho serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kusema? Eti kwamba wameweza kumkamata the prime suspect. Kama ni ukweli huyu ndio prime suspect, intelligence information ilikuwa wapi tangia 2022 alipoweza kuanza mauaji mpaka sasa hivi 2024? What is your take, ladies and gentlemen? Wacha nikuambie, kitawaramba serikali.